Ya siri ya maombi katika theolojia na falsafa juu ya heavens demand, na pengine uweze kujua namna ambavyo unapaswa kuwa muombaji. Ninajua kabisa kwamba umekuja kwenye ibada na leo ni siku ya maombi na maombezi, na tuna Friday prayers, na tuna morning na evening glory, na tuna jumuiya ibada za nyumba kwa nyumba. Lakini nataka nizungumze juu ya maombi kwa namna ya kipekee, na pengine kwa muda mfupi tu nitengeneze waombaji wachache wanaoweza kuomba. Mimi ni mchungaji, ninakuja morning glory na evening glory, ninaongoza ibada kama hivi siku ya Jumapili. Lakini si kwamba maombi haya na hizi ibada peke yake zinatosha. Moyo wangu bado una kiu ya maombi, sababu mimi ni miongoni mwa, kwa neema ya Mungu, wale ambao pia ni waombaji, na ninapenda kuomba na ninaishi kwa sababu ya maombi, vinginevyo nisingekuwepo juu ya uso wa nchi. Maombi. Sasa nazungumza juu ya siri ya maombi. Unisikilize sawa sawa, pengine nitapata wafuasi wachache watakaoweza kuwa waombaji katika maisha yetu. Heavens demand. Anaposema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, ni kuna divine connection kati ya maombi yako na mahitaji ya maombi yako mbinguni, kwa sababu ni heavens demand. Maombi ni mahitaji ya kimbingu. Unisikilize sawa sawa. Ibrahim na Sara walikuwa wanaomba mtoto kwa miaka mingi. Maombi yao, Mungu nipe mtoto. Ibrahim na dhabihu na sadaka na kujenga madhabahu, anaomba apewe mtoto. Kwa Ibrahim na Sara wanaomba mtoto, kwa Mungu anataka taifa. Kila kitu ambacho unakiomba hapa duniani kinakuwa na heavens demand, inakuwa ni hitaji la kimungu. Sara na Ibrahim wanaomba mtoto, mbingu zinahitaji, heavens demand ni taifa takatifu la Israeli linatakiwa kuzaliwa ndani ya Sara. Unisikilize sawa sawa, utapata majibu pale baadaye. Na Ibrahimu alijibiwa maombi akapewa mtoto. Ibrahimu akapata mtoto, lakini Mungu akapata taifa teule ambalo ni Israeli. Ombeni nanyi mtapata. Heavens demand. Isaka anaombea mke wake ambaye ni tasa, anaitwa Rebeka, ili azae. Mungu anataka mataifa mawili ndani ya tumbo la Rebeka. That is divine connection kati ya maombi ya kwako na heavens demand. Never ever. Haiwezi kutokea chochote unachokiomba kisiwe na connection mbinguni. Hiyo sahau, kwa maana maombi ya watakatifu yanawekwa kwenye vinubi mbinguni. Hujawahi kujua. Na ndio maana unaambiwa usishindanage na muombaji, kwa sababu kushindana na muombaji, muombaji anayeomba mbingu zinamsimamiaga, kwa sababu kuna heavens demand, kuna hitaji la Mungu. Nani atakayempinga Ibrahimu? Na ni daktari yupi atakayemnyonga Isaka wakati anazaliwa? Wakati Sara na Ibrahimu anaona mtoto, Mungu anaona taifa. Sasa wakati Isaka anaomba, Isaka alimuombea mke wake akambandika mkono kwenye tumbo, maana yake mke wake alikuwa tasa. Wakati anamuombea ili apate mtoto, Mungu alikuwa na dimandi la mapacha wa Esau pamoja na Yakobo watakaozaa mataifa mawili. Watoto wakagombana wakiwa tumboni. Rebeka akaomba akamwambia Mungu, hii ni kitu gani? Mungu akamwambia kuna mataifa mawili ndani ya tumbo lako. Kwa Rebeka ni watoto, kwa Mungu ni mataifa mawili. Heavens demand. Ogopa mtu anayeomba. Ogopa. Ukisikia mtu ameenda kwenye maombi kwa ajili ya analia, akienda kwenye maombi, huwezi kupambana na muombaji. Ningetamani leo kama wangekuwepo waombaji wachache wanaojisajili kwenye kundi la mbingu, ambazo mbingu linahitaji watakatifu walioko duniani, na hao ndio walio bora na Mungu amependezwa nao. Nione makofi ya watu wachache wanaoweza kupiga makofi pale.